Mbali na msimamo wa chama.
Ndio.
Chama kinamtuhumu kwamba muundaji wa tume ni mtuhumiwa, kwamba hakuwa na sifa za kuunda tume hiyo. Kwa hiyo from day one tume ilivyoundwa tayari kulikuwa na mgogoro. Hii tume ukiibariki wakati wengine hawaungi mkono inakuwa ni shida. Katika nchi yetu mauaji haya ni ya kihistoria, hatujawahi kupata shida kama hii. Ni mauaji makubwa makubwa sana. Haya mauaji yaliyotokea ni makubwa sana. Kuna maiti hazijaonekana, kuna maiti hazikuzikwa, kuna watu wengine walienda mochwari wakiwa hai, kuna mambo ya ajabu ya hovyo yaliyotokea. Na hii ndio ilinipa tafakuri mimi kuangalia hatima yangu ya kisiasa baada ya mauaji haya makubwa. Ukimsikiliza Mheshimiwa Jaji Warioba anasema hata wale waliokufa tulivyokuwa tumeshambuliwa na Idi Amin hawakuwa kiwango kikubwa kama hiki tulichopoteza.
Kagera, Peter Kagera.
Kwa hiyo hili jambo sio dogo, na ninashangaa kuna wanasiasa wengine wanaliona kama ni jambo dogo tu la kufukia fukia. Tusiposimama kuzungumzia uhai wa Mtanzania na jukumu la serikali yoyote iliyoko madarakani na chama kilicho madarakani duniani kote ni kulinda usalama wa taifa. Yanapotokea mauaji kama haya sio jambo dogo. Kwa hiyo nachotaka kusema, tukizungumzia hii tume pamoja na mapungufu mengi ambayo wataalamu wa kisheria na wabobezi wameyasema, ukimchukua hata yeye mwenyewe Othman Chande aliwahi kuwa kwenye tume kule Sudani. Kwani yeye alienda kule ni Msudani? Si ni Mtanzania? Kwa nini alienda kule? Na ndio maana vyama vya upinzani, Chadema hasa, inasema ili tupate uhalali, kwa sababu serikali hii tunaituhumu kwamba yenyewe ndio imesababisha, kwa nini tusiite vyombo vya nje? Kama ni maliziano tuwe kwenye balance, wale walio